Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa mbinguni, Mungu unayeketi juu mahali palipoinuka zaidi ya viti vyote. Baba, uliamuru kabisa kwamba iwe asubuhi, iwe mchana na iwe jioni pia, yote Mungu ni kulingana na mpango wako. Basi sisi watakatifu wako tuko mbele zako saa hii na wakati huu, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante kwa vile Mungu ambavyo umeendelea kutukirimia uhai na uzima. Tunakushukuru kwa vile ambavyo Roho Mtakatifu umeendelea kuwa na sisi. Asante Bwana Yesu, asante Mungu wa mbinguni, asante Baba. Ufalme wako utukuzwe Baba, uzidi kuinuliwa Baba, uzidi kutukuzwa katika mataifa yote, uzidi kutukuzwa katika ulimwengu wote Baba, uzidi kuhimidiwa katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu Bwana, kuna wengine ambao wana mikono lakini haiwezi kushika. Kuna wengine Bwana ambao wana miguu lakini miguu haiwezi kutembea. Kuna wengine ambao pia wana macho Bwana lakini macho hawezi kuona. Baba, sisi ni nani mbele zako ambao umetupa kibali kama hiki machoni pako? Baba, umetupa macho tunaweza kuona, umetupa miguu Roho Mtakatifu tunaweza kutembea vizuri. Asante kwa ajili ya kibali chako, na kushukuru kwa ajili ya neema yako, na kutukuza kwa ajili ya nguvu zako. Roho Mtakatifu, asante. Roho Mtakatifu uhimidiwe, Roho Mtakatifu tukuzwe, Roho Mtakatifu tukuzwe katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu tukuzwe, Yesu Kristo utukuzwe, Yesu Kristo utukuzwe. E Bwana Mungu wa mbinguni, ulimwengu mzima Baba na ukutukuzwe wewe Baba Mungu aweza, na ijulikane kuwa upo kama vile ambavyo Baba ulijulikana kwa Eliya. Na siku hii ya leo mtumishi wako ninakuita Baba Mungu wa mbinguni, ukajulikane kuwa upo na ijulikane kuwa upo katika jina la Yesu Kristo. Baba, ijulikane kuwa upo kwa ajili ya msikilizaji wangu wa madhabahu ya siri za kiroho. Baba, ijulikane kuwa upo katika jina la Yesu Kristo. Tuko mahali hapa Baba, tunaita uwepo wako. O Roho Mtakatifu shuka Baba, utamaraki kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ujulikane kuwa upo Baba, tunakuita katika madhabahu hii, tunakuita Roho Mtakatifu, tunakuita Mungu wa mbinguni. Roho Mtakatifu tuombee kiasi cha kugua, ijulikane kuwa upo siku ya leo, ijulikane kuwa upo siku ya leo, na ijulikane kuwa upo siku ya leo, na ijulikane kuwa upo kwa ajili ya msikilizaji, na ijulikane kuwa upo kwa ajili ya msikilizaji kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu shuka, Roho Mtakatifu shuke, Roho Mtakatifu shuke kwa viwango vya tofauti, Roho Mtakatifu shuke kwa viwango vya tofauti katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu shuke kwa viwango vikubwa, kwa viwango vikubwa, kwa viwango vikubwa kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ushuke na utukufu wako. Roho Mtakatifu ushuke na utukufu wako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rike nemo raka papa papa shaka rinderebo na mama shaka rike bobo shaka mama shaka katika jina la Yesu Kristo. Rinana ma papa baba shike rike keke shaka na maraka rindondorobora mashaka katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu jitukuze, Roho Mtakatifu jitukuze katika madhabahu ya siri za kiroho, katika madhabahu ya siri za kiroho. Roho Mtakatifu tawala, Roho Mtakatifu tawala katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu tawale, Roho Mtakatifu tawale, Roho Mtakatifu tawale, Roho Mtakatifu tawale. Baba ujitukuze, ijulikane kuwa upo kama vile ambavyo ulishuka, kama vile ambavyo ulishuka siku ya Pentekoste katika jina la Yesu Kristo, ukashuka siku hii ya leo katika madhabahu hii ya siri za kiroho, katika madhabahu hii ya siri za kiroho. Ninaomba kwa ajili ya msikilizaji wangu ambaye yuko pamoja na mimi wakati huu akinisikiliza katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna changamoto yoyote inayomsumbua, iwe ni magonjwa, iwe ni changamoto, katika jina la Yesu Kristo, magonjwa yoyote yaliyoshindikana, tunaomba kwa ajili ya uponyaji, tunaomba kwa ajili ya uponyaji, naomba kwa ajili ya uponyaji katika jina la Yesu. Iwe ni ugonjwa gani ambao mimi siujui, ugonjwa wa namna yote ile ambao mimi siujui, lakini wewe Roho Mtakatifu unaweza kutizama kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu zako na ziruhusu zianze kupita kwa viwango visivyokuwa vya kawaida hadi kwa msikilizaji huyu ambaye yuko pamoja na mimi katika jina la Yesu Kristo. Rika papa papa shike rindorobo ya mama mashaka, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Fire in Jesus name, fire in Jesus name. Hilo tumbo ambalo haliwezi kushika mimba katika jina la Yesu Kristo, hilo tumbo ambalo haliwezi kushika mimba lina masikio katika ulimwengu wa roho, linaweza kuisikiliza sauti hii. Ninaomba kwa ajili ya tumbo hilo kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia muda huu Roho Mtakatifu azungumze na hilo tumbo, hilo tumbo, sikia sauti hii, pona kwa jina la Yesu Kristo, funguka kwa jina la Yesu, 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 funguka katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ndizo ndoto ambazo uliota, inawezekana kabisa msikilizaji, uliwahi kulala ukaota unalishwa vyakula katika ndoto, ukaota unalishwa vyakula katika ndoto, ukaota unakula vyakula katika ndoto, hivyo vilikuwa sio vyakula.
Yalikuwa ni mapando ambayo yamekusababishia hayo magonjwa, yalikuwa ni mapando ambayo yamekusababishia hiyo hali ambayo inakusumbua. Kwa jina la Yesu Kristo, hayo mapando katika jina la Yesu, hicho chakula ambacho umekula kwenye ndoto, vyakula ambavyo umekula kwenye ndoto vikasababisha kansa, vikasababisha uvimbe, vikasababisha pressure, vikasababisha HIV, kwa jina la Yesu Kristo, na uruhusu mkono wa Mungu ukapita kupitia mawimbi haya ya madhabahu ya siri za kiroho na kwenda mpaka kwenye ugonjwa wako huo na kuchomoa kila aina ya changamoto yote, na kuchomoa kila aina ya magonjwa yanayokusumbua katika ulimwengu wa roho, na kuchomoa kila aina ya magonjwa yanayokusumbua katika ulimwengu wa roho. Hiyo pressure chomoka kwa jina la Yesu. Kansa chomoka kwa jina la Yesu. Kisukari chomoka kwa jina la Yesu. Kisukari chomoka kwa jina la Yesu. Pressure chomoka katika jina la Yesu Kristo. Huo uvimbe ambao uko tumboni, unawezekana kabisa umeandikiwa kwamba ili upone huo ugonjwa inabidi uende nchi za nje, inabidi uende India, inabidi uende Marekani. Katika jina la Yesu, upo mkono wa Roho Mtakatifu ambao unaweza kuzungumza na wewe. Upo mkono wa Roho Mtakatifu, ipo nguvu za Roho Mtakatifu zinazoweza kuachilia uponyaji. Kuna nguvu za Roho Mtakatifu wakati huo. Fungua moyo wako, fungua moyo wako, nasikia nguvu za Roho Mtakatifu zinaanza kutembea na wewe. Anza kuomba ukiamini, anza kuomba ukiamini. Kataa hiyo hali ya ugonjwa, kataa hiyo hali ya changamoto katika jina la Yesu Kristo. Kataa huo ugonjwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Anza kuamini kabisa kwamba Mungu hakukuumba ili wewe uendelee kuteseka na huo ugonjwa. Haikuwa ni mpango wa Mungu kabisa uishi na huo ugonjwa, haikuwa ni mpango wa Mungu HIV iwe sehemu ya maisha yako katika jina la Yesu. Kataa, sema ninakataa kuishi na ugonjwa huu, sema ninakataa, haikuwa mpango wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Hii huo ugonjwa sio mpango wa Mungu, huo utasa sio mpango wa Mungu katika jina la Yesu. Haya mapepo ambayo yanakufuata kila usiku, kila siku unaota mandoto, kila siku unaota mandoto, unafanya mapenzi katika usingizi, katika jina la Yesu Kristo, na uruhusu moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Fire with God, moto wa Yesu, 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 moto wa Roho Mtakatifu. Fire in Jesus name, fire in Jesus name. Moto ukatembee katika viwango vya tofauti, moto ukatembee katika viwango vya tofauti, moto ukatembee kwa jina la Yesu, moto ukatembee kwa jina la Yesu. Katika madhabahu hii ipo nguvu ya Roho Mtakatifu. Wewe omba ukiamini, jiungamanishe na madhabahu hii, jiungamanishe na maombi haya, jiungamanishe na maombi haya. Ipo nguvu ya Roho Mtakatifu inaweza kukutoa katika kiwango kimoja kwenda katika eneo lingine. Ipo nguvu ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Ipo nguvu ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Omba ukiamini, omba ukiamini, omba ukiamini, omba ukiamini. Sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, hii changamoto iliyokuwa ikinifunga inaachia maisha yangu kuanzia leo, kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo mikono ambayo imekushikilia katika ulimwengu wa roho, imeshikilia uchumi wako, imeshikilia afya yako, imeshikilia maisha yako katika jina la Yesu, imeshikilia mafanikio yako, imeshikilia maendeleo yako katika ulimwengu wa roho. Unashika pesa lakini haiwezi kufanya maendeleo. Kumbe katika ulimwengu wa roho ipo mikono ambayo imekushikilia, ipo mikono ambayo imezuia umiliki wako, ipo mikono, ipo mikono kwa jina la Yesu. Ziko pingu ambazo zimekufunga katika ulimwengu wa roho, tunakata hizo pingu kwa jina la Yesu, tunakata hizo pingu kwa jina la Yesu, tunakata hizo pingu, tunakata hizo pingu, hizo pingu za umasikini, hizo pingu za magonjwa, hizo pingu za utasa kwa jina la Yesu Kristo tunakata, tunakata, tunakata kwa jina la Yesu, tunakata kwa jina la Yesu, tunakata in the name of Jesus, tunakata kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo tunakata kila pingu za kiroho, pingu mbaya, pingu za uchawi, pingu za uchawi katika jina la Yesu. Ulikuwa ukitembea, kuna mtu ambaye alizoa unyayo wa miguu yako akaenda kuutupa makaburini, akazungumza kabisa kwamba uko makaburini, kama vile ambavyo huyo mtu amekufa katika hilo kaburi, ndivyo na wewe maisha yako yafe. Leo hii hapa, kila kitu ambacho unakifanya kwenye maisha yako kinakufa, kila kitu ambacho unakigusa kwenye maisha yako kinakufa. Huwezi kufanya lolote likafanikiwa katika ulimwengu wa roho. Kuna mikono ya mauti, kuna roho ya mauti inatembea katika maisha yako. Biblia inasema sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo makuu ya Bwana. Sitakufa bali nitaishi, nitasimulia matendo makuu ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Hatuwezi kufa kwa ajili ya wachawi, hatuwezi kufa kwa ajili ya waganga, hatuwezi kufa kwa ajili ya wasoma nyota, hatuwezi kufa kwa ajili ya majini katika jina la Yesu Kristo. Huo moto wa Yesu katembee hadi kwa huyo ambaye alizoa huo unyayo wa miguu yako, huo mchanga popote pale alipoweka, iwe aliweka makaburini, iwe aliweka baharini, iwe aliweka njia panda, moto wa Yesu kazungumze naye, moto wa Yesu kazungumza naye. Iwe ni mchawi, mwanaume ni mwanamke, amekaa amesimama popote pale alipo, tunatuma radi ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Tunatuma kimbunga cha Roho Mtakatifu, upepo wa kisulisuli Katika jina la Yesu Kristo, ukazungumza naye popote pale alipo, huo ugonjwa, huo ugonjwa, huo ugonjwa, huo ugonjwa uanze kupona kwa jina la Yesu, uanze kupona kwa jina la Yesu, uanze kupona kwa jina la Yesu. Kama ulikuwa huwezi kutembea, anza kutembea kwa imani. Kama ulikuwa una nguvu za kutembea, hiyo miguu imepooza, hiyo miguu imepooza, anza kuinuka kwa imani. Zipo nguvu ambazo zinaanza kuingia kuanzia kwenye mifupa, zipo nguvu ambazo zinaanza kuingia kuanzia kwenye mifupa. Hiyo mifupa inaanza kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Hizo nyama zinaanza kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu, mishipa inapokea nguvu za Bwana, inapokea nguvu za Bwana, inapokea nguvu za Bwana, inapokea nguvu za Bwana, inapokea nguvu za Bwana katika jina la Yesu. Inapokea nguvu za Bwana, inapokea nguvu za Bwana katika jina la Yesu, inapokea nguvu za Bwana katika jina la Yesu. Anza kutembea kwa imani, anza kutembea kwa imani, anza kwa imani, anza kwa imani, anza kwa imani. Inua mguu wako wa kwanza, anza kutembea. Huo moto unapita hadi kwenye hiyo mishipa, mishipa inatia nguvu, mishipa inatiwa nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Mishipa inatiwa nguvu in the name of Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo. Unaanza kutembea, unapokea nguvu ya viwango vya tofauti katika jina la Yesu Kristo. Unapokea nguvu ya viwango vya tofauti. Hakuna ambacho kitakuzuia, hakuna ambacho kitakuzuia, kwa sababu huu ni mpango wa Bwana, kwa sababu huu ni mpango wa Bwana. Tunakataa roho za ulemavu. Huwezi kuwa mlemavu. Walizungumza ndio kwamba huo mguu wako utakatwa kwa sababu umekwisha anza kuharibika, kwa sababu umeoza. Ndio, inawezekana kabisa waliwahi kuzungumza, lakini hayo ni maneno ya madaktari. Upo mpango wa Mungu ambao unazungumza muda huu. Anza kutembea kwa imani, anza kutembea kwa imani, anza kutembea kwa imani, anza kutembea kwa imani. In the name of Jesus, receive the miracle in Jesus name. Pokea MUUJIZA katika jina la Yesu. Pokea MUUJIZA kwa damu ya Yesu. Pokea MUUJIZA kwa jina la Yesu. Pokea MUUJIZA kwa jina la Yesu. Pokea MUUJIZA kwa jina la Yesu. Pokea MUUJIZA katika jina la Yesu. Pokea MUUJIZA kwa damu ya Yesu. Pokea MUUJIZA, pokea MUUJIZA. Huwezi kuwa mlemavu, huwezi kupooza, huwezi kupooza. Huo mguu unatiwa nguvu, ile nguvu inayotembea katika madhabahu ya kiti cha enzi juu mbinguni, na iruhusu mara saba ianze kuingia kuanzia kwenye mishipa, mwili wako mzima, mwili wako mzima, popote pale ambapo unahisi maumivu katika mwili wako, shika hapo hapo, shika hapo hapo, shika hapo hapo. Anza kuamini katika jina la Yesu, anza kuamini katika jina la Yesu, anza kuamini katika jina la Yesu. Mara ya kwanza pokea MUUJIZA, mara ya pili pokea MUUJIZA, mara ya tatu pokea MUUJIZA, mara ya nne pokea MUUJIZA, mara ya tano pokea MUUJIZA, mara ya sita pokea MUUJIZA, mara ya saba pokea MUUJIZA kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakataa kuishi maisha ya kuteseka na nguvu za giza. Tunakataa kuishi maisha ya kuteswa na wachawi. Tunakataa kuishi maisha ya kuteswa na majini katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa kuishi maisha ya kutaabika kwa ajili ya mapepo. Tunakataa kwa damu ya Yesu, tunakataa kwa jina la Yesu, tunakataa kwa jina la Yesu, tunakataa. Anza kukataa, sema nakataa, ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu. Mimi ni mpango wa Mungu, mimi ni mpango wa Mungu, sio mpango wa Mungu niendelee kuishi na magonjwa, sio mpango wa Mungu magonjwa endelee kuwa ndani yangu. Ninakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninapokea ukombozi, ninapokea uponyaji. Hiyo ndoa ambayo kila siku inasumbua, kuna kitu ambacho kipo katikati kinataka kutenganisha hiyo ndoa, kwa jina la Yesu Kristo na ruhusu mpango wa Roho Mtakatifu ukatembee katika hiyo ndoa. Sio mpango wa Mungu hiyo ndoa iharibike, sio mpango wa Mungu hiyo ndoa iparaganyike, sio mpango wa Mungu wewe na mume wako mtengane, sio mpango wa Mungu wewe na mke wako mtengane. Na ruhusu mkono wa Bwana ukatembee katikati ya hiyo ndoa, iwe ni jini limeingia, iwe ni mchawi ameingia, iwe ni kibwengo ameingia, apigwe kwa jina la Yesu, apigwe kwa jina la Yesu, apigwe kwa jina la Yesu, apigwe kwa jina la Yesu. Pigwa achia ndoa hiyo, pigwa achia ndoa hiyo, pigwa achia ndoa hiyo, pigwa achia maisha hayo, pigwa achia maisha hayo katika jina la Yesu, pigwa achia maisha hayo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hii ndoa lazima iachiwe, lazima watu waishi katika mpango wa Mungu. Hiyo biashara ambayo haiwezi kuendelea lazima iendelee. Unaanza kupiga hatua, anza kusimama sasa. Unavyozidi kutembea inamaanisha kabisa unatembea kwa imani. Biashara yako pia inatembea, ndoa yako pia inaendelea, unaanza pia kufanikiwa, unafanikiwa kwa imani. Anza kutembea kwa imani, ishara ya kuonesha maendeleo katika vitu vyote ambavyo vinakuzunguka. Lazima ufanikiwe. Inawezekana kabisa. Katika ulimwengu wa roho kuna mtu amekushikilia miguu yako, amekufunga pingu, usipige hatua. Unapozidi kutembea kuna vifungo vinaanguka, unapozidi kutembea kuna pingu zinakatika, unapozidi kutembea kuna uchawi unaharibika, kuna uchawi unaharibika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuna uchawi unaharibika, kuna vitu Kushikilia katika ulimwengu wa roho vinaachia. Unaanza kupiga hatua, unaanza kusurvive, unaanza kuishi maisha makubwa, unaanza kupata. Kama ulikuwa na ugonjwa umeshindikana, umehangaika huku na huku na huku upate uponyaji, katika jina la Yesu Kristo. Hiyo nguvu ya Yesu inapita, hiyo nguvu ya Mungu inapita, hiyo nguvu ya Mungu inapita na kusambaratisha kila aina ya magonjwa, na kusambaratisha kila aina ya udhaifu, kila aina ya udhaifu, kila aina ya udhaifu, udhaifu unaokusumbua, udhaifu uliofunga maisha yako, udhaifu uliofunga mwili wako, udhaifu uliofunga hatima yako, katika jina la Yesu Kristo. Udhaifu uliofunga tumbo lako, udhaifu uliofunga maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Hiyo nguvu ya Mungu inapita, hiyo nguvu ya Mungu inapenya katika ulimwengu wa roho hadi mahali ambapo unaumwa, unaanza kusikia nguvu sasa, unaanza kusikia nguvu sasa. Kuna nguvu inaanza kupita, kuna nguvu inaanza kupita, kuna nguvu inaanza kutembea kwa viwango vya tofauti, kuna nguvu inaanza kupita kwa viwango vya tofauti. Kama ulikuwa unasikia maumivu, anza kufanya ishara za imani, anza kufanya kwa imani, anza kufanya kwa imani. Kama ni mkono ulikuwa unauma, anza kuuinua. Kama ni mguu ulikuwa unauma, anza kutembea katika jina la Yesu Kristo. Hilo tumbo ambalo unapoenda kwenye mzunguko, mwanamke, unapoingia katika mzunguko, tumbo linakuwa linauma sana, katika jina la Yesu Kristo. Na iruhusu sheria ya Roho wa uzima inayotenda kazi katika Kristo Yesu ikapenye katika tumbo hilo na kuharibu kila udhaifu wote wa kipepo, na kuharibu mipango ya ibilisi, na kuharibu mipango yote ya giza. Sheria ya Roho wa uzima, sheria ya Roho wa uzima inayotenda kazi katika Kristo Yesu, katika Kristo Yesu, katika Kristo Yesu, ikapenye kwa viwango vya tofauti, ikapenye kwa viwango vikubwa, ikapenye kwa viwango vikubwa, ikapenye kwa viwango vikubwa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Magonjwa yote, udhaifu wote, maumivu ya kipepo katika mwili wako, kuanzia kwenye mishipa, nyama, ngozi, katika jina la Yesu Kristo, ninanyonya maumivu yote, maumivu yote nanyonya katika jina la Yesu Kristo. Hicho kipanda uso ambacho kinakuja wakati wa msimu, naona katika ulimwengu wa roho kuna mtu anakuwa na kipanda uso, anakuwa na kipanda uso katika muda wa msimu fulani, muda wa msimu fulani, kipanda uso kinamsumbua sana kiasi kwamba mpaka anafikia hatua anaumwa kweli kweli. Hicho kipanda uso nazungumza nacho katika ulimwengu wa roho, kinaisikia sauti hii. Wewe kipanda uso, chomoka achia maisha hayo, chomoka achia maisha hayo, chomoka achia maisha hayo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Huwezi kuendelea kufunga, huwezi kuendelea kufunga hilo tumbo, huwezi kuendelea kufunga hilo tumbo, huwezi kuendelea kufunga hicho kichwa, katika jina la Yesu Kristo. Udhaifu wa kipepo unaotembea katika kichwa, udhaifu wa kipepo unaotembea kwenye huo mgongo, huo mgongo, maumivu ya mgongo, chomoka kwa jina la Yesu, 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 chomoka kwa jina la Yesu. Udhaifu wa nguvu za giza, ninanyofoa kipanda uso cha kipepo, maumivu ya kipepo ya mgongo, katika jina la Yesu Kristo. Sheria ya Roho uzima iliyo katika Kristo Yesu ikatembee kwa viwango vya tofauti, ikatembee kwa viwango vikubwa katika kichwa hicho, katika mgongo huo, katika miguu hiyo, katika mikono hiyo, katika kichwa hicho, katika macho hayo, katika mwili huo, katika jina la Yesu Kristo. Hiyo kansa inakauka kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo kansa inakauka kwa damu ya Yesu. Hiyo kansa inakauka kwa damu ya Yesu. Huo uvimbe unakauka katika jina la Yesu Kristo. Pressure inakauka, kisukari kinakauka. Omba kwa imani, omba kwa imani. Ipo nguvu ya Mungu inatembea katika viwango vya tofauti. Ipo nguvu ya Mungu inatembea kwa viwango vya tofauti. Ipo nguvu ya Mungu inatembea kwa viwango vya tofauti. Amini tu kwamba inawezekana. Ndiyo kabisa, inawezekana kabisa kwamba uliwahi kushiriki maombi ya sehemu mbalimbali katika makanisa mbalimbali. Hii ni madhabahu ya siri za kiroho. Weka imani yako, weka imani yako, weka imani yako. Kuna vitu vinaachia, kuna vitu vinachomoka, kuna vitu vinaondoka. Hiyo kansa inaweza kuondoka, ndio. Hiyo pressure inaweza kuondoka, ndio. Huko kupooza, stroke inaweza kuondoka, ukatembea katika viwango vya tofauti katika jina la Yesu Kristo. Haya ni maombi ya uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Sheria ya Roho wa uzima, ile nguvu ya Mungu iliyotembea katika kiti cha enzi, ile nguvu ya Mungu iliyoshuka kipindi kile ambacho Yesu Kristo alikuwa anaponya vilema, anaponya vipofu, anaponya viziwi, na iruhusu kwako katika viwango vya tofauti kwa jina la Yesu Kristo. Nikwambie tu mwana wa Mungu, ile nguvu ambayo inaweza ikaponya mafua ni hiyo hiyo tu inaweza ikaponya hata kansa. Ni swala tu la kiimani, ni ishu tu ya kuamini. Hiyo hiyo nguvu ambayo inakufanya upone malaria ni hiyo hiyo nguvu inaweza ikaondoa hiyo stroke kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, kwa jina Jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Rikemeke na nabarakasha rinderebo ya mama mashaka rikapakashaka ndarabo yemoshaka katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za Bwana zitembee, nguvu za Mungu zitembee, nguvu za Bwana zitembee. Hiyo imani, hiyo imani, kuwa na imani, kuwa na imani, kuwa na imani. Imani ni mikono ya kupokea muujiza, imani ni mikono ya kupokea muujiza. Inawezekana kabisa, ndio. Hukuwahi kuamini kama inawezekana. Umekwenda kwa waganga, ndio imeshindikana, lakini ipo nguvu ya Mungu inaweza kufanya vitu vya kushangaza, lakini ipo nguvu ya Mungu inaweza kufanya vitu vya kutisha, lakini ipo nguvu ya Mungu inaweza kushangaza ulimwengu. Amini tu inawezekana, amini tu inawezekana, amini tu inawezekana, amini tu inawezekana. Anza kufanya tukio la kiimani, anza kufanya tukio la kiimani. Kama ulikuwa huwezi kutembea kabisa, unasikia maumivu katika miguu, anza kuamua kwa imani katika jina la Yesu Kristo. Nazungumza na hiyo miguu, nazungumza na hiyo mikono, popote pale katika mwili wako, eneo ambalo linasikia maumivu, nazungumza nalo. Anza kufanya tukio la kiimani. Kama ni kutembea, ndio anza. Kama ni kushika, anza kwa jina la Yesu Kristo. Upande mmoja ambao huwezi kufanya kazi, anza kufanya tukio la kiimani. Kama ni kidole ambacho kimepooza, fanya tukio la kiimani. Tingisha kidole, tingisha mkono, tingisha mguu. Kuna nguvu ya Mungu inapenya katika ulimwengu usioonekana. Kuna nguvu ya Mungu inapenya, inatokea katika ulimwengu wa roho na kuanza kufanya kazi katika ulimwengu wa mwili. Nguvu ya Mungu inayotokea katika ulimwengu wa roho inakwenda kuleta matokeo katika hali ya kawaida isiyo kawaida, inakwenda kuleta matokeo katika hali isiyo kwa kawaida. Unapokea uponyaji wa kushangaza. Kuna nguvu unaisikia ya msisimko wa kushangaza. Hiyo sio hali ya kawaida. Tembea katika hali hiyo hiyo, tembea katika hali ya ufahamu. Amini kwamba inawezekana, amini kwamba inawezekana, amini kwamba inawezekana, amini kwamba inawezekana. Rakapaka shaka na moya kama mashike rinderebo ya mama mashaka, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yote yanawezekana kwake amini, yote yanawezekana kwake amini, yote yanawezekana kwake amini, yote yanawezekana kwake amini, katika jina la Yesu Kristo. Hata yote ambayo yamekuzunguka, yote ambayo yamekushinda, inawezekana kama ukiamua kuamini, inawezekana kama ukiamini, inawezekana kama ukiamini, inawezekana kama ukiamini, inawezekana kama ukiamini, katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana kama ukiamini, unaweza kupata hicho kama ukiamini, ndio inawezekana kabisa. Ni suala tu la kuamua, ni suala tu la kuwa na imani katika jina la Yesu Kristo. Hebu amua kuwa na imani. Nasikia nguvu za Bwana, nasikia nguvu za Bwana zinaanza kutembea kwa mtu mmoja baada ya mwingine. Nasikia nguvu za Bwana zinaanza kutembea kwa mtu anayeamini. Huyo mtu mmoja anayeamini, kuna msisimko mkubwa anausikia katika ulimwengu wa roho. Hiyo sio hali ya kawaida. Rakapapapashika, touch in Jesus name, touch in Jesus name, touch in Jesus name. Come kwa jina la Yesu Kristo, touch in Jesus name. Unapokea msisimko, kuna nguvu inakugusa kuanzia ulimwengu wa roho, inaanzia kwenye mishipa katika jina la Yesu Kristo. Udhaifu wote unachomoka katika jina la Yesu Kristo. Zipo spare katika ulimwengu wa roho. Kama uliwahi kupata ajali, usijikatie tamaa kwamba huwezi ukatembea. Kuna spare za miguu, kuna spare za mikono katika jina la Yesu Kristo. Tunafanya mabadilishano katika ulimwengu wa roho na kubadilisha miguu ambayo imepata ajali. Unapokea miguu mipya kama utaamini katika jina la Yesu Kristo. Rike nemo yaka papa rinderebo ya mama mashaka katika jina la Yesu Kristo. Raka yaka papa papa shike. Roho Mtakatifu, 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 Roho Mtakatifu. Fanya kazi katika jina la Yesu, fanya kazi kwa jina la Yesu. Baba nguvu, Mungu wa mbinguni, nguvu zako zitembee katika viwango vya tofauti, nguvu zako zitembee katika viwango vya tofauti, nguvu zako zitembee katika viwango vya tofauti katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zako zitembee katika viwango vya tofauti rike katika jina la Yesu Kristo. Uponyaji, nguvu ya uponyaji, nguvu ya kushangaza, nguvu ya miujiza ya kupita kawaida katika jina la Yesu Kristo, nguvu ya miujiza ya kupita kawaida. Ule moto ambao ulishuka kipindi cha Eliya katika jina la Yesu Kristo unaanza kushuka sasa hivi katika ulimwengu wa roho, unaanza kushuka na kuanza kufanya kazi katika matokeo kuanzia ulimwengu wa roho, kuanzia ulimwengu wa roho. Ule moto uliposhuka kipindi kile, ulilamba ile sadaka, ukaramba yale mavumbi, ukalamba yale mawe, ukalamba na zile kuni kwa jina la Yesu Kristo. Huo moto unaposhuka kwako, unalamba huo ugonjwa, unalamba huo udhaifu, unalamba hiyo pressure, unalamba hicho kisukari, unalamba malaria sugu, unalamba UTI sugu, kupooza kunalambwa katika jina la Yesu Kristo. Huo uvimbe unalambwa, HIV AIDS inalambwa kwa jina la Yesu Kristo, inalambwa kwa damu ya Yesu Kristo. Huo moto Shuka unateketeza kila vifungo vya nguvu za giza, kila vifungo vya kipepo, kila vifungo vya uharibifu, kila vifungo vya uharibifu vinavyofanya kazi katika ulimwengu wa roho ili kukudhoofisha kwa namna moja ama nyingine. Udhaifu wote wa kipepo, chomoka kwa jina la Yesu Kristo, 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 chomoka kwa damu ya Yesu, chomoka kwa damu ya Yesu, chomoka chia, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia mwili huo, toka chia mwili huo, toka chia mwili huo. Ili si hekalu la magonjwa, huu sio mwili wa magonjwa, huu sio mwili wa mapepo, huu sio mwili wa vifungo. Kwa jina la Yesu, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia mwili huu, toka chia mwili huu, toka chia mwili huu, toka chia kichwa hiki, toka chia miguu hii, toka chia mikono hii, toka chia macho haya, kwa jina la Yesu, chomoka kwa damu ya Yesu Kristo, chomoka kwa damu ya Yesu Kristo, chomoka kwa jina la Yesu Kristo, chomoka chia, chomoka chia, chomoka chia. Anza kuinuka na uanze kutembea, hata kama huwezi kutembea, ndio piga hatua za imani, piga hatua za kiimani, piga hatua za kiimani, piga hatua ya kwanza mpaka hatua ya saba. Kuna nguvu inaanza kupatikana kuanzia hatua ya kwanza. Unaanza kutembea, unaanza kutembea, unaanza kutembea, unaanza kutembea. Ipo nguvu katika jina la Yesu, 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 ipo nguvu katika damu ya Yesu, ipo nguvu katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti leo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, viwango mpaka viwango kwa damu ya Yesu, viwango mpaka viwango kwa jina la Yesu, utukufu mpaka utukufu kwa jina la Yesu, utukufu mpaka utukufu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto wa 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 Yesu, fire in Jesus name, fire in Jesus name, moto wa Roho Mtakatifu, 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 katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Uponyaji katika viwango vya tofauti, uponyaji katika jina la Yesu, uponyaji katika jina la Yesu, uponyaji kwa jina la Yesu, uponyaji kwa jina la Yesu. Receive the miracle in Jesus name, receive the miracle in Jesus name. Pokea MUUJIZA kwa jina la Yesu, pokea MUUJIZA kwa jina la Yesu, pokea MUUJIZA kwa jina la Yesu. Raka papa shaka nama inderemu yakama mama shika inana mashaka raka raka na mashaka ndarebo ni moshaka rinaka paka shinderebo ya mama mashike rika papa kakandaraba yamo rinana mashaka raka nama yakandaraba shika, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hii ni madhabahu ya siri za kiroho, madhabahu ambayo iko verified katika ulimwengu wa roho. Si ipo nguvu inatembea, ile nguvu ambayo inatembea katika kiti cha enzi. Hii madhabahu ipo connected kabisa na madhabahu ya mbinguni. Chochote ambacho unakihitaji mbele za Bwana utakipata kupitia madhabahu ya siri za kiroho. Amini tu inawezekana, amini tu inawezekana, amini tu inawezekana, amini tu inawezekana katika jina la Yesu Kristo. Amini tu itakuwa kwa damu ya Yesu. Amini tu itakuwa. Yote ambayo unaiomba, omba ukiwa unaamini, omba ukiwa unaamini, yote yatakuwa kwa ajili yako, yote yatakuwa kwa ajili yako. Omba kwa ajili ya familia yako, omba kwa ajili ya mume wako, omba kwa ajili ya mke wako, katika jina la Yesu Kristo. Yote yatakuwa kwa sababu ni haki yako. Kazi yako ni kuomba na kazi ya Mungu ni kujibu. Kazi yako ni kumtafuta Mungu na kazi ya Mungu ni kujibu. Mungu anatujibu sawa sawa na tuombavyo, hata kama ndio inawezekana kabisa kwamba uliwahi kuomba lakini hukupata majibu. Inawezekana kabisa, lakini ipo nguvu ya utofauti ya kujibiwa maombi kwa haraka kama utaamini. Haipo tu katika kuomba, usiishie tu katika kuomba. Watu wengi wanaomba lakini hawajibiwi. Kuna swala kubwa kabisa ambalo walifahamu. Usiishie katika kuomba, ng'ang'ania pia katika maombi yako. Amini tu inawezekana, amini tu inawezekana. Ile nguvu ambayo ilikuponya kisukari, ile nguvu ambayo ilikuponya malaria, ile nguvu ambayo ilikuponya mafua, ile nguvu ambayo ilikuponya maumivu ya kichwa, ni hiyo hiyo nguvu inaweza kufanya miujiza pia. Ni swala tu la kuamini katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nazungumza na binti, nazungumza na mwanamke ambaye anapoingia katika mzunguko, ninaweza kuona katika ulimwengu wa roho. I can see in spiritual world. Inaweza kuona katika ulimwengu wa roho. Kuna binti ambaye anapoingia katika mzunguko anapata maumivu upande wa kushoto katika jina la Yesu Kristo. Maumivu, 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 maumivu katika kipindi cha wiki 2 na siku 3 ambacho anaingia katika mzunguko, yanakuwa ni maumivu makubwa makubwa, yanakuwa ni maumivu makubwa, maumivu pia ya kichwa. Anapata kipanda uso kiasi kwamba hawezi kufanya kitu chochote kile, inambidi tu muda wote akae akiwa amelala katika jina la Yesu Kristo. Ile sheria ya roho uzima itendayo kazi katika Kristo Yesu, na iruhusu kwako kwa jina la Yesu Kristo, na iruhusu kwako kwa damu ya Yesu, na iruhusu kwako kwa damu ya Yesu. Maumivu yote chomoka, achia kabisa, chomoka, achia kabisa, toka achia, toka achia Tumbo hilo, weka mkono wako mahali popote ambapo unaumwa, weka mkono wako popote ambapo unasikia maumivu. Ipo nguvu ya Mungu inatembea, upo uponyaji wa Bwana unatembea. Kuna nguvu ya Roho Mtakatifu inaanza kupita na kukausha na kukausha na kukausha mapando ya kipepo, mapando ya nguvu za giza, mapando ya kipepo, hayo mapando ya majini, iwe ni majini ndio, ni majini ndio, ni mizimu ndio, ni vinyamkera ndio, vinaanza kuchomoka kwa sababu huo moto wa Roho Mtakatifu unaanza kupenya kupitia matundu ya pua, matundu ya masikio, hata kwenye macho huko. Unaposikia sauti hii, kuna nguvu ya Mungu inapita, kuna moto wa Yesu unapita na kuanza kusisimua na kuharibu kila viti vya kipepo vilivyopandikizwa katika mwili wako na kujenga makao katika maisha yako. Chomoka na vivunjike kabisa, uanze kuwa huru kwa damu ya Yesu, uanze kuwa huru kwa jina la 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 Yesu, kwa sababu mwana wa Adamu akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli. Mwana wa Adamu akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli, unakuwa huru kweli kweli, unakuwa huru kweli kweli kwa jina la Yesu Kristo, unakuwa huru kweli kweli kwa damu ya Yesu Kristo, unakuwa huru kweli kweli katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Unapokea muujiza wa namna isiyowezekana katika hali ya kawaida, lakini unaupokea kwa sababu unaamini, kwa sababu unaamini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Muujiza kupita viwango vya kawaida, muujiza wa Roho Mtakatifu, muujiza wa kushangaza, muujiza wa kushangaza in the name of Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo. Kuna msisimko mkubwa, kuna nguvu kubwa ya msisimko unaisikia katika mwili wako. Hiyo ni nguvu ya Bwana. Anza kutembea, ongeza imani yako, ongeza imani yako, endelea kunuia, endelea kuzungumza, zungumza kile kitu ambacho unataka Mungu akufanyie. Madhabahu sasa iko wazi, anga liko wazi kusikiliza kile ambacho unaomba mbele za Bwana. Anga liko wazi kwa jina la Yesu, anga liko wazi kupokea maombi yako, anga liko wazi. Zungumza chochote ambacho unahitaji Mungu akufanyie, zungumza chochote kile utakachozungumza kitatokea, chochote kile ambacho utazungumza kitatokea kwa jina la Yesu, kitatokea kwa jina la Yesu, kitatokea. Receive the name of Jesus, receive the name of Jesus, receive the name of Jesus. Pokea kwa damu ya Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako. Hiyo shida ambayo imekusumbua kila siku, umeenda huku na huku, umezunguka huku na huku, imekuwa ni changamoto, imekuwa ni ngumu, imeshindikana. Hiyo changamoto imeshindikana katika ulimwengu wa roho. Sasa inaamua kuomba na kuzungumza na matatizo sugu yaliyoshindikana popote, matatizo sugu. Wewe tatizo sugu unaisikia sauti hii, wewe tatizo sugu unaisikia sauti hii. Mimi niko hapa kwa ajili ya Bwana, niko hapa kwa niaba ya Bwana. Katika jina la Yesu, vunjika, wachie maisha ya mtu huyo, toka, wachie maisha ya mtu huyo, toka, wachie maisha ya mtu huyo, toka, wachie maisha ya mtu huyo, achia mafanikio yake, achia mafanikio yake, achia uchumi wake, achia, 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 achia elimu ya huyo mtoto. Lazima afanikiwe, lazima afanikiwe. Mapepo, roho za kifafa, roho za chuma ulete, katika jina la Yesu Kristo, hizo roho za mafarakano tunazivunja, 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 tunazivunja kwa jina la Yesu Kristo. Mimi navunja vunja kila mafarakano, roho yote ya ovu inayotembea katika maisha yangu, roho ya uharibifu inayotembea katika huduma yangu, kwa jina la Yesu Kristo, uharibifu wa kipepo uliokusudiwa kutembea katika ndoa yangu, katika jina la Yesu Kristo, ninaharibu kila mipango yote ya uharibifu, uharibifu wa nguvu za giza, uharibifu, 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 toka, achia maisha yangu, toka, achia maisha yangu, toka, achia maisha yangu, toka, achia ndoa yangu, katika jina la Yesu Kristo. Achia ndoa yangu, achia ndoa yangu katika jina la Yesu Kristo. Uanze kuachiwa, uanze kuachiwa, uanze kuachiwa, uanze kuachiwa. Unaachiwa, maisha yako yanaachiwa, elimu ya mtoto wako inaachiwa, ndugu zako wanaachiliwa, mume wako anaachiliwa, kila kitu kinachokuhusu katika maisha yako kinaachiliwa. Unaachiliwa, unaachiliwa. Huwezi kufungwa na nguvu za giza, huwezi kufungwa na mapepo, huwezi kufungwa na nguvu za giza. Vinyamkera majini haviwezi kufunga maisha yako. Wewe sio mtu wa namna hiyo, huwezi kuendelea kuteseka katika jina la Yesu Kristo. Mipango yote ya ibilisi inainyamazisha kimya kwa damu ya Yesu. Inakamata kila aina ya mpango wote wa kipepo na uweka miguuni pangu, ninaukanyaga katika jina la Yesu Kristo. Tunausambaratisha mipango yote ya kipepo ambayo imekusudiwa juu ya msikilizaji wangu, ninaikamata kwa jina la Yesu, ninaiweka chini, ninaikanyaga katika jina la Yesu, ninaikanyaga. Mpango wa Mungu ukadhihirike, mpango wa Mungu ukawe dhahiri, mpango wa Mungu ukawe dhahiri, mpango wako Yesu Kristo Baba ukawe dhahiri, Baba ukawe dhahiri, Baba ukawe dhahiri. Yale ambayo Baba Mungu wa mbinguni hayakutokea kwa ajili ya mipango ya kipepo kwa msikilizaji wangu, Baba Mungu wa mbinguni, Ikaanze kutokea, ikaanze kutokea, yakaanze kutokea yale ambayo uliomba miaka mingi hayajatokea. Baba Mungu aweza, anga liwe wazi, anga la kwanza liwe wazi, anga la pili liwe wazi, anga la tatu liwe wazi, anga la nne liwe wazi, la tano liwe wazi kwa jina la Yesu Kristo. Anga la sita liwe wazi, anga la saba liwe wazi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Uanze kupokea MUUJIZA wako kwa damu ya Yesu, uanze kupokea MUUJIZA wako kwa damu ya Yesu, uanze kupokea MUUJIZA wako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rinenebo raka papa, rinenebo nyama mama shaka, raka papa papa shikenderebo na mama mashaka, rika mama ndarabo yemo shaka, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Oh, asante Bwana Yesu. Oh, asante Mungu wa mbinguni. Asante Jehova Shama. Asante Jehova Erohe. Asante Mungu mwenye kibali. Asante Mungu mwenye nguvu. Tunakushukuru Bwana Yesu. Tunakutukuza Jehova Elishadai. Tunakutukuza Jehova Shama. Tunakutukuza Jehova Elohe. Asante kwa kibali chako Bwana. Asante kwa ajili ya neema yako. Ninakutukuza Mungu wa mbinguni kwa vile ambavyo umeendelea kudhihirika katika madhabahu ya siri za kiroho. Oh, asante Bwana Yesu. Oh, asante Bwana Yesu. Oh, asante Bwana Yesu. Oh, asante Bwana Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu, kwa sababu Bwana umejulikana katika maombi haya, kwa sababu Bwana hautanyamaza kimya, hautanyamaza kimya. E Bwana Mungu aweza, maombi haya Bwana Yesu Kristo, maombi haya Jehova yakawe ni manukato, yakawe ni manukato katika kiti chako cha enzi. Maombi haya Mungu wa mbinguni yakawe ni manukato katika kiti chako cha enzi. Baba, yakufikie sawa sawa na mpango wako. Maombi haya Baba yakawe ni manukato. Baba, maombi haya yangu, maombi yetu haya Bwana Yesu yatakabari, Jehova yatakabari, Yesu yatakabari, Yesu yatakabari. Kilisiwepo jambo lolote litakalofanya maombi haya yakose kibali katika kiti chako cha enzi. Lisiwepo jambo lolote litakalozuia maombi haya yakakosa kibali katika kiti chako cha enzi. Maombi haya Bwana Yesu yapate kibali katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu ni mpango wako Bwana, kwa sababu ni mpango wako Bwana, kwa sababu ni mpango wako Bwana. E Bwana, ukadhihirike. Asante Yesu Kristo, kwa sababu imekuwa, wala hakutakuwa na mtu yeyote atakayeweza kupindisha mpango wako kwetu, wala hakuna mtu yeyote atakayeweza kupindisha mpango wako kwetu. Asante Roho Mtakatifu, asante Mungu wa mbinguni. Naam, msikilizaji, natumai kwamba umebarikiwa pia kwa ajili ya maombi yetu haya ya uponyaji. Ni mambo ambayo yalikuwa yamegawanyika katika vipengele mbalimbali, vipengele vya uponyaji kwa ajili ya mambo ya kimwili na mambo ya kiroho. Tumebarikiwa na ni vitu vingi ambavyo tumeweza kuvipata katika maombi haya. Tafadhali msikilizaji, kama kuna kitu ambacho Mungu amekutendea kupitia maombi, usisite kuzungumza. Weka komenti yako hapa chini katika posti hii hapa, tuambie tu ni kitu gani ambacho Mungu amekufanyia na watu waweze kubarikiwa, kwa sababu Biblia imezungumza kabisa kwamba tutamshinda shetani kwa neno la ushuhuda wetu. Weka komenti yako hadharani hapa, eleza namna gani Mungu amekufanyia, eleza ni kitu gani ambacho Bwana amefanya kupitia maombi haya, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Kwa maombi na ushauri, tafadhali, kama nilivyokujuza hapo awali, nipigie kwa nambari yangu ya simu ambayo ipo kwenye description hapa YouTube, na kila kitu kitakuwa sawa. Mimi naitwa Pastor Jonathan Alex, mtumishi wa Mungu kutoka hapa katika madhabahu ya siri za kiroho. Mungu akubariki na kwa heri kwa sasa, msikilizaji.
Yote namtolea